Biblia inasema, neno linasema, watu wangu, watu wangu,
The Bible says, the word says, my people, my people,
watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
my people, they are being oppressed by lacking the knowledge.
Maarifa ni matokeo ya wewe kufanya makosa mengi.
Knowledge is a result of you do the many mistakes.
Ndio maana ukifanya makosa na kuvumilia, kwa nini?
That's why when you're doing mistakes and be tolerant, those mistakes that make you to be complete.
Yale makosa ndio yanakufanya ukamilike. Mwanamke kahaba alitumiwa na Mungu kwa sababu anajua siri zote, chocho zote.
The concubine woman was sent because you know all secrets, all the side of God, the man without because telling many years ana ujuzi.
Kwa kiwa upande wa Mungu atasimama na mwanaume pasipo kumchiti, kwa sababu ametumika kwenye ukahaba miaka mingi, ana experience. Yes.
So that's why heaven, they don't use the prostitute, they use the concubine.
Ndio maana mbingu hazimtumii malaya, zinamtumia kahaba.
The prostitute is there for something, and that thing is for that time.
Malaya yupo kwa ajili ya kitu, na hicho kitu kinakuwa kwa muda huo.
A concubine is for there for things, and those things they are there for the tomorrow.
Kahaba yuko kwa vitu, na hivyo vitu vipo kwa ajili ya kesho kutwa yake. Amina.